Anaufunga mlango na kuanza safari yake ya kila siku. Anatembea kwa matumaini na imani kuu. Moyo wake wote upo kazini anakoelekea. Wengi wanamjua, wakubwa kwa wadogo. Mwalimu anakutana na wanafunzi wake wanaomsalimia kwa mapenzi, heshima na amani. Wanaandamana wote hadi shuleni. Anaelekea moja kwa moja hadi darasani kwake kabla ya kwenda majilisini kutia sahihi kwenye rejista ya walimu. Anajiandaa kwa ajili ya vipindi vyake kulingana na masomo anayofunza. Kutwa nzima anashughulika kuwatunza watoto wa watu wengine. Yeye ndiye mzazi wao aliye karibu, maana wazazi wao wapo kazini wala hawajui kinachojiri, ingawa wanamwamini sana kuwatunza wana wao. Mwalimu wanapohisi njaa anawapa chakula. Kwa wale wadogo anawasindikiza hadi pembeni na kuwasafisha. Wanaolia anawafuta machozi, anawatuliza kwa penzi la mzazi. Mwalimu wanapozozana, yeye ndiye hakimu na wakili. Wanapoumia, yeye ndiye nesi na daktari. Wakihitaji shamba, yeye ndiye mkulima. Anawapa ushauri na nasaha kila mara. Anajitahidi kuwafunza maadili na usawa wa kijinsia, kidini na rangi. Hapakui chakula akala peke yake. Huyo ni mwalimu. Ana watoto wengi wa kulisha. Wengine walitoka nyumbani kwao bila chakula, hawajalipiwa shuleni. Inambidi awamegee chakula chake. Unafaa ujue hili. Walimu wengi katika shule nyingi za kibinafsi ama za binafsi hula chakula sawa na wanachokula wanafunzi, sawia na shule chache za umma. Yaani hakuna tofauti. Mapenzi yaliyoje ya mwalimu. Anawaongoza kwa kufanya usafi. Darasani hajalaza damu. Licha ya kuwa viwango vya uelewa kwa wanafunzi ni tofauti, anahakikisha kuwa kila mtoto amepata elimu. Mtazame yule mzazi, kaja kumchamba na kumkomoa mwalimu. Anamtusi mwalimu na kumtukana eti kamchuna mtoto wake, eti mwalimu kamwadhibu mtoto wake. Maskini mwalimu ananyenyekea na kuomba msamaha. Ila mzazi yule kaja juu hadi anataka kumpiga mwalimu wetu. Katika harakati za kumsaidia mtoto wa watu, mwalimu alikosea kama mwanadamu. Anavuliwa heshima na utu wake. Dunia inamhukumu vikali mwalimu. Katika harakati za kumnyosha mtoto wa watu kuja kuwa wa maana katika jamii, wanamuona kama mtoro, wanamuona kama mtu ambaye hana utu. Wazazi wengine wanataka kumwendesha wanavyotaka wao bila kujali kanuni za shule wala hisia za mwalimu, kwamba binadamu, mwalimu pia ni binadamu. Mtazame yule mkurugenzi wa shule na mwalimu mkuu, wamemgeuka mwalimu wao na kuwa upande wa mzazi aliyegeuka chui. Kisa na maana, afadhali wampoteze mwalimu maana watapata walimu wengine kuliko wampoteze mzazi na mwanafunzi, maana hii ni biashara. Wazazi ndio mabosi wao. Jioni mwalimu anatoa kazi ya ziada na kuwapa wanafunzi wake. Anajaza kazi za siku kwenye shajara na kuondoka kurejea nyumbani. Ana jukumu la kuwasindikiza watoto wengine hadi majumbani mwao, na sio eti ataongezewa mshahara kwa hilo. La, wakati mwingine analazimika kusalia shuleni jioni kwa sababu wazazi hawajafika kuwachukua watoto wao. Wazazi wengi watamshukuru kwa mdomo tu. Wengine wanaona na haki yao, maana wanalipa karo eti, bila kujua kuwa muda wa mwalimu kuwa kazini umeshapita. Iwapo ni shule za mitaani na vibandani kama kwetu Kawangware, atarejea kwa njaa na kiu kweli. Anaingia bafuni kushtaki uchafu, baadaye anashughulikia familia yake. Kivipi? Bahati nasibu ya maisha mwanangu. Ugali sukuma wiki na dagaa, wali mandondo na dengu. Mikate waachie walioajiriwa na serikali. Da, maisha bwana. Tuiache hayo. Mwisho wa mwezi ndipo kizaazaa. Ule hata sio mshahara, niruhusu niseme tu kipato. Kipato kile cha kijungujiko, almradi mkono uende kinywani. Hata kununua nguo mpya mtihani. Wakati mwingine akatwe kipato eti kuna siku alichelewa au hakuingia kutokana na kuwa alikuwa amepata dharura kama vile msiba. Wengi wa wakurugenzi na walimu katika shule hizi hawana huruma wala uelewa. Wanawanyanyasa walimu wao ambao wanawaingizia hela kupitia kuwafundisha watoto shuleni. Wanatajirika, ila walimu wanazidi kuishi maisha mahangaiko. Niruhusu niseme hivi, mwalimu ni mwanadamu na mfanyakazi kama wengine, ana haki zake, na kila mmoja duniani amepitia mikononi mwa mwalimu. Watangazaji, wahandisi, madaktari wote wamepitia mikononi mwa mwalimu. Tusiwaone kama takataka. Kwa wale mliosoma mkasahau walimu wenu, Aibu kwenu. Hata kumsalimia tu kwa sukari na kitambaa cheupe cha kufutia jasho alilotoa ili ufanikiwe. Kwa walimu wote wa shule zote duniani, nawapenda zaidi ya mapenzi. Nyinyi ni wa thamani. Asanteni sana kwa mapenzi yenu, kwa kuwafunda na kuwafundisha watoto wetu hadi tukawa sisi, tukawa watu. Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.